On Trending hii hapa tena kupitia SamMisago TV, muda wa kupata zile updates za masaa ambao unawapenda na kuwafuatilia. Mimi naitwa Philbert, nguvu ya kutosha kutoka kwa Vunja Bei, kwa Vunja Bei Stores kwa ajili ya muonekano wako. Unapata t-shirt kali, jeans kali na raba kali pia kutokea Vunja Bei. Lakini DSTV wanakuambia jiongeze tukuongezee, pamoja na Mbet ambao hawa Mbet ni nyumba ya mabingwa. On Trending, ukishaisikia hiyo jua kwamba ni yale ambayo yana trend huko kwenye mitandao ya kijamii na yanahusu mastaa ambao unawapenda na kuwafuatilia. Mimi naitwa Philbert na sasa hivi kinacho trend ni ile story ya ASLAY kumpiga mzazi mwenzake na kumtelekeza pia mtoto wao ambao wamempata pamoja. Huyu ni dada mwingine ambaye anaitwa Sonia, ni mzazi mwenza wa ASLAY na wamepata mtoto mmoja, na mtoto huyo pia ni tuseme ni mdogo wake Moze, kwa sababu ASLAY tayari ana mtoto na Tess Chocolate na huyu ni mtoto mwingine. So jana zilisambaa stories nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba ASLAY amempiga huyu mzazi mwenzake, na hii ni mara baada ya mzazi mwenzake kwenda kwake kumpelekea mtoto na kutaka matunzo. So hii ni video clip ambayo ina trend sana kutokea Global TV. Walifanya hii exclusive ya kwenda nyumbani kwa ASLAY na kuonyesha zile fujo fujo ambazo zilitokea pale. Sasa ASLAY hakupendezwa na hichi kitendo ambacho kimetokea, na yeye amekuja kupitia ukurasa wake wa Instagram official ASLAY, uko verified kabisa, amepost kiclip kidogo akiwa anaongea na mzazi mwenzake huyo hapa Sonia, na ni katika kuhakikisha kwamba zile stories ambazo zilikuwa zikiendelea kwenye mitandao ya kijamii hazikuwa za kweli, kwani ASLAY alikuwa akimuuliza Sonia maswali kwamba ni kweli nimekupiga, lakini mwanamke yule alikuwa akikataa. Na hiki kiclip ASLAY amekisindikizia na caption ndefu sana. Nimesikitishwa sana na vitendo vya kupangwa vyenye nia mbaya dhidi yangu vinavyoendelea. Inasikitisha zaidi media, online media inapojiingiza kwenye michezo michafu ya hovyo kwa faida nisizozijua. Yaweza kuwa wamepewa pesa au wana sababu zao nyingine. Global Online wamenikosea sana. Sijui mtu anayeheshimika kama Eric Shigongo anawezaje kuajiri watu wasio na weledi wakaenda kushiriki kwenye habari za uzushi namna hii, tena za kupangwa. Jioni ya leo wamesambaza video ya kupikwa ikidai kwamba eti mimi nimempiga mzazi mwenzangu Sonia. Ni habari ya kizushi mno. Sijamgusa kwa namna yoyote. Ninachokifahamu, kuna watu walifika nyumbani kwangu na kuanza kufanya fujo kwa sababu zao. Pengine ilikuwa kunilazimisha kufanya vitendo vya ajabu kwa hasira wakimtumia Sonia na kumshawishi aseme uongo. Namshukuru Mungu sikufanya kitu chochote kibaya. Nilimpigia Sonia kuuliza nini kimetokea, mwenyewe anashangaa. Japo anakiri wapo watu wanaomshawishi kuongea uongo mwingi kuchafua jina langu. Sitaongea mengi, najua ukweli utajulikana tu. Kinachosikitisha sana kwangu na kwetu kama jamii ni jinsi vyombo vya habari vinaweza kutumika kusambaza uongo, chuki na kuharibu majina ya watu na biashara zao. Walioko nyuma ya mchezo hii michafu tunawafahamu na wao wananifahamu. Wakati utawaumbua, na Mungu pekee ndiye shahidi wa ukweli. Asanteni. Huo ulikuwa ni ujumbe mrefu sana wa ASLAY akijibu kile ambacho kilikuwa kikiendelea between yeye na mzazi mwenzake Sonia, ambaye kulisambaa stories kwamba ASLAY amempiga Sonia, na hii ni mara baada ya Sonia kufika kwa ASLAY kutaka matunzo ya mtoto ambao wamempata pamoja. ASLAY ameshare na sisi hii hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram. Isikilize then dondosha comment yako. Asante sana kwa Vunja Bei, kwa Vunja Bei Stores, washikaji ambao wanasababisha muonekano wako juu mpaka chini unang'aa, kishikaji, kijanja, sasa hivi yani unajua zile t-shirt kali, jeans kali, raba kali, kofia kali, vitu vyote vinapatikana Vunja Bei Store, Kinondoni Studio pamoja na Sinza madukani kwa Dar es Salaam, lakini Dodoma pia wana store yao kwa ajili ya nguo kali. Fika pale uweze kujipatia muonekano wako, na hii ni kutokea Vunja Bei pekee, kwa bei nafuu kabisa unajipatia muonekano wako wa juu mpaka chini. Lakini DSTV pia tuko nao wanakuambia jiongeze lakini pia DSTV tuko nao wanakuambia jiongeze tukuongezee. Unaweka kifurushi unaongezewa, unaongeza kifurushi unaongezewa zaidi. So DSTV ni familia yetu na tuko nao pia hapa kwenye On Trending SamMisago TV. Mbet pia nyumba ya mabingwa washikaji ambao sasa hivi nakwambia ni mserereko ukiwa ni mtumiaji wa line ya Vodacom. Fanya hivyo sasa hivi kwa kudownload application ya Mbet na kubet bila ya kuwa na bando, fresh kijanja kabisa, au vipi? Wacheck sasa hivi kwenye website yao ambayo ni www.m-bet.co.tz kwa ajili ya kubashiri na kushinda pesa nyingi zaidi.
Niulize.
We mtoto wa Kiislamu kabisa, si ndio?
Ndio.
Mimi jana nilikupiga au nilikugusa kukupiga?
Hapana.
Nikuulize kitu chengine.
Unanikodi?
Sikurekodi wala nini? Yaani nakupigia hapo kwa sababu nimesikia interview sasa hivi ndo nakuuliza.